Karibu Elimu kwa Jamii. Kipindi kilichopita tuliangalia mbinu za kufikia malengo, ni mbinu gani ambazo unaweza kuzifanya ili kufikia malengo yako. Lakini leo nakuletea ni kauli gani ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kufikia katika malengo yako. Ni kauli gani ambazo unaweza kuzitumia? Cha kwanza, kauli ambayo unaweza kuitumia ili kuweza kufikia katika malengo yako. Kauli ya kwanza tunasema usikate tamaa, mwanzo ni mgumu siku zote, mwanzo ni mgumu. Lakini ukikubali kuanza sasa lazima uweze kufanikiwa. Sasa usijaribu kama kitu ambacho kinawezekana sasa hivi kifanye kwa muda huu, usifanye baadaye, usifanye kesho. Anza sasa na sio kesho. Kitu kingine, kila hatua ndogo ni mafanikio. Unapopiga hatua moja leo, ukaamua kwanza na anza leo na kidogo kidogo, usitaki kuanza kupiga hatua kubwa, anza na hatua ndogo. Anza na first step, anza na step moja, kesho step ya pili, kesho kutwa step ya tatu. Utashangaa kuna siku hizi utaanza kupiga step 4, step 5. Kwa hiyo angalia kwamba kila hatua ndogo unayopiga usidharau, inaweza kukufanikia katika malengo yako. Kitu kingine tunasema kwamba jiamini, dunia itakuamini pia. Yaani unapojiamini wewe mwenyewe, dunia na penyewe ndio inapokuamini, au watu wanaweza kukuamini pindi endapo wewe kama wewe unajiamini. Lakini kama wewe hujiamini, watu wengine wanaweza kukuamini. Wanasema bana, kama wewe hujiamini nani atakuamini? Trust yourself before others to trust you. Kwa hiyo jiamini wewe mwenyewe kabla watu wengine wafanyaje, waje kuamini. Kitu kingine, changamoto ni daraja la mafanikio. Changamoto ni daraja la mafanikio. Kwa hiyo changamoto yote ambayo utakumbana nayo ni changamoto ambayo inaweza ukafikia katika mafanikio yako. Kwa hiyo changamoto yote inayokuja katika maisha yako ni daraja ambayo inaweza kukufikisha katika mafanikio yoyote yale ambayo umeyapanga. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji na watazamaji wa video hii, kwa hiyo tulikuwa tunaongelea mada muhimu ambayo inaweza ikakusaidia wewe, elimu ya maisha na mafanikio. Unajua elimu haiwezi ikafundishwa darasani au sehemu nyingine. Aidha, kwa sababu nimeleta hii mada kwa sababu ni ya muhimu sana. Wewe kama wewe kijana, mtu yote anatakiwa upaswe kuijua hii elimu ikusaidie. Kwa hiyo kama ulipitwa na video mbalimbali ambazo nilielezea elimu ya maisha na mafanikio, unaweza elimu tukaelezea nini maana ya elimu ya maisha, tukaelezea nini maana ya mafanikio, tukaeleza umuhimu wa elimu ya maisha, tukaeleza umuhimu wake kwa nini tumejifunza, tukaeleza mambo muhimu ili ufanikiwe katika maisha. Tukaangalia baada ya hapo, tukaangalia vizuizi vya mafanikio, ni vizuizi gani ambavyo vinaweza kukusababisha wewe kutokufikia katika nini, kufikia katika mafanikio. Tukaangalia mbinu za kufikia malengo, ni mbinu gani ambazo unaweza kuziweka ili kuweza kufikia nini, kufikia malengo yako. Pia tukaangalia leo ni kwenye video tukaangalia ni kauli gani mbio ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kufikia katika malengo yako au kufanikiwa katika maisha yako. See you at the top. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike na kushare kwa elimu zaidi.